Kampeni ya kuhakikisha mtoto wa kike anasalia darasani imezinduliwa katika kaunti ya Mombasa. Kampeni hiyo inalenga wanafunzi wa kike katika shule zote katika kaunti hiyo. Hatua hiyo inalenga kuimarisha masomo na kukabiliana na tatizo la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike. Mpango huo kupitia ufadhili wa NGAAF na wadau wa elimu unaongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, na unalenga kuhakikisha viwango vya elimu vinaimarika. Mpango huo umepigwa jeki na vitengo vya usalama vya kuongozwa na naibu kamishna gatuzi dogo la Changamwe Michael Yator, ambaye pia amesisitiza kutosahaulika kwa mtoto wa kiume ambaye pia anakumbwa na hofu ya kujihusisha na magenge ya uhalifu na utumiaji wa dawa za kulevya pamoja na pombe haramu.
Siku nyingi traditions na cultures zetu zimemwacha mtoto wa kike akikaa nyumbani, akifika umri wa kubalehe ilikuwa anapelekwa kuolewa. Na mimi nimeangalia vizuri nikasema mtoto wa kike most of the time anatoka darasani kwa kukosa hifadhi, kuwa na sanitary towel, kwa sababu ikifika siku yake anaona aibu kuingia darasani na hana hifadhi. Na kama mama wa kaunti nikasema na mimi niliyapitia haya haya, na ndio mliona ndani ya bunge Mama Zamzam nikapiga ua, nilibeba sanitary towels, nikamwambia Speaker, we must be heard as 47 women county rep, na lazima tupate sanitary towels zije kwa watoto wetu shuleni.
We want to retain our children in school. Mimi nimejitolea kuwa advocate of the boy child, na ninaomba wengi waniunge mkono kwamba tunapoteza sasa, tumechunga wasichana wetu, lakini tunapoteza the boy child from school. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wanaona kama mtoto kijana anajiweza.
Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Nyamira Kennedy Mong'are.